Na uliangalia watu ambao wali attack Peter Salasya ni watu ambao wako age ambao wako 40s, 39, walikuwa in 40s. Unaona? 40, 40 something wakaenda mbele. Sasa ukiangalia ni watu ambao si Gen Z ama hawana ideology ya Gen Z. So ndio mimi nataka kusema kwamba sisi vijana wadogo ambao wako pale, Kaujo ni mtu mkubwa. Kaujo ni mtu ako na miaka kama huyo MCA ni 40, Kaujo ni 40. Sasa ananishinda na anapiga mtoto mdogo ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nataka kuambia jamaa, nimepigwa, nimepigwa kufika penye nimefika, nimepigwa. Na nimepigwa, karibu niongee Kiswahili Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo, kabla nirudi kwa hiyo swali, kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my body, you die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go to the court ati nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice to fall. But I also want them that wasizoee. Kwa kile anasema kulia kunale kuna chiro mkhola. Yaani ukizoea zoea, sometimes nafikiria ati Peter Salasya is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa coming to that point, the young people of the Luo Nation, I want to address you with a lot of, and I'm happy that I've received many videos coming on my side. Ya kwamba they don't, because what the Luo Nation they are experiencing today, they are experiencing what you call the colonization of one person, one family. That is what exactly happening. There's no any interest of the Luo person mwenye ako pale ati anaweza kuwa. Sasa angalia kama positions zikikuja. Wamechukua Mbadi, yeye amekuwa treasurer. Uliza watu wa Homa Bay, mmeletewa nini? Hakuna kitu ambayo imekuja. Wamechukua Opiyo Wandayi, yeye amekuwa minority leader. Badala ya kuchukua hata profesa. Profesa wamesoma huko sana kwa Luo Nation. Hakuna mtu ambaye amechukua kusoma, lakini wanachukua watu ambao yani they are their friends. So I want to ask the people, the young people of Luo Nation, stand up. Stand up. If I could, like as a young person, I fought with the euphoria ya ODM through kina Oparanya. I fought with Oparanya to get where I am today. Yani kupata penye nimepanya, I worked on my own. So I want to ask the young people from the Luo Nation, stop following Raila. Raila will never help you at any given point. Those who have died because of Raila have never gained anything at all. They die, they forget, they are forgotten. Sasa mi nataka niulize vijana, ile movement ambayo tulianzisha ya revolution ya kuleta mapinduzi yani ya uongozi mzuri. We should not be confused by some older people, because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they know that without Raila they are done, they are nobodies, they are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder, and they are on record. Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha. He is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hao watu wakipata, they don't do work. Wanapotelea huku Nairobi. They are not like people like us. Every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama wewe ni kijana, unatusi kijana mwenzako, na hiyo ndio imefanya. Na nyinyi mnataka, nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled, because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want change. Let us forget about mambo ambayo imeongelewa, oh sijui nini. Sisi we are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja, because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema kina Moshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yote ambaye anaweza wakashifu, wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon.
Wana celebrate, wana celebrate. Na wanajui pia ndugu zangu pia wanaona, wanaona, wanaona. Na vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka hasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement, waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium, si ndio? Sisi wenyewe tumetusi, hata Junet alitusi Ruto, ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno. Si alitusi, si alisema, mlisikia wakimpiga.